Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Msanii Diamond Platnumz amesema tayari amepata mwanamke ambaye hivi karibuni atamuita mke wangu. Hayo ni maneno ya Diamond ambayo alipata kuongea kwenye interview ambayo alifanyiwa moja kwa moja kutoka mjini Iringa, ambapo alikuwa na show ya Wasafi Festival pamoja na crew nzima ya Wasafi, yani WCB. Msanii Diamond amesema amepitia ujana na amefanya kila aina ya uchafu kwenye ujana wake. Hivyo basi huu ni wakati maalum kabisa kwa Diamond kufunga ndoa na mpenzi wake au mke wake mtarajiwa. Msanii Diamond anasema anatarajia kufunga ndoa mwanzoni mwezi wa pili, tarehe 14 mwezi wa pili ndiyo siku ya ndoa ya Diamond Platnumz. Na hayo maneno aliongea Diamond mwenyewe kwenye interview ambayo alifanyiwa hivi karibuni. Lakini baada tu ya Diamond kutangaza harusi, kuna baadhi ya watu of course wamefurahia na wengine hawajaamini maneno ambayo Diamond amesema kwamba yuko tayari kufunga harusi na mwanadada anaitwa Tanasha Donna. Mrembo ana kila aina ya sifa ya kuitwa mke mtarajiwa. Na of course Instagram pamoja na sehemu mbalimbali wamemkubali Tanasha Donna na kusema kweli anaendana na Diamond Platnumz. Lakini ukiachana hivyo, Disemba mwaka jana Zari the Boss Lady pamoja na Diamond moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram walitangaza kwamba watakuwa wana harusi ndani ya mwaka 2018. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2017 Disemba, ambapo Diamond pamoja na Zari walikuwepo nchini South Africa wakisherehekea siku ya kuzaliwa kwa Nillan. Zari the Boss Lady alisema ikiisha sherehe ya Nillan wanaanza maandalizi ya sherehe ya harusi ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Na Zari alisema kwamba harusi yao itagharimu zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Hivyo basi mtandao ulichafuka sana baada tu ya Zari kutangaza harusi na Diamond hivi na hivi, lakini kwa bahati mbaya zaidi Diamond na Zari wakaachana mwanzoni kabisa mwezi wa pili, mwezi mmoja tu baada ya Zari kutangaza harusi na Diamond. Mwezi uliofuata Zari na Diamond wakaachana. Hivyo basi harusi ya Diamond pamoja na Zari ikaishia hapo, yani ikabaki story. This time msanii Diamond mwenyewe ametangaza kupitia interview ambayo alifanyiwa na kusema kwamba yupo tayari kufunga harusi, kwani anahitaji mtu ambaye atakuwa anamsaidia kwenye mambo mbalimbali. As we know that kwamba msanii Diamond sasa hivi ana shughuli mbalimbali, vitu vingi sana ambavyo anahitaji msaidizi wa karibu kabisa. Na Diamond anasema msaidizi wa karibu atakuwa mzuri zaidi endapo atakuwa mke wake akiwa ndani kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi Diamond mapenzi yanaonekana hadharani kabisa na mwanadada Tanasha Donna, na kuna video mbalimbali of course tumeziona kwenye Instagram zikionyesha namna gani Diamond pamoja na Tanasha wako serious kwenye relationship yao ambayo imeanza hivi karibuni. Lakini kuna uadui baina ya Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha. Of course Zari ni mtu wa Uganda na Tanasha ni mtu wa Kenya, lakini kuna uadui ambao unaonekana kabisa waziwazi kwamba Zari ana uadui wa chini chini kwa Tanasha na Tanasha ana uadui wa chini chini kwa Zari the Boss Lady. Ni jambo la kawaida sana pale ambapo unaona mpenzi wako wa zamani amepata mpenzi mwingine, basi vita vijembe lazima viwepo. Na hii imetokea siku ya jana ambapo Instagram mtandaoni mwanadada Tanasha Donna amekuwa akiposti video mbalimbali zikionyesha mahaba yake pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine zimemfikia Zari the Boss Lady. Na Zari akamjibu Tanasha kwa kuposti video akiwa anacheza nyimbo za Diamond Platnumz kwenye siku ya kuzaliwa kwa Nillan. Hivyo basi mashindano kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha yanaonekana hadharani. Na Zari akiposti hivi na Tanasha anaposti hivi. Hapo unaona kabisa kuna ushindani kati ya Zari pamoja na Tanasha, mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Lakini Zari anaonekana kumshinda Tanasha kwa namna moja au nyingine, anapata sapoti kubwa sana kwa mashabiki ambao wanamkubali. Asilimia kubwa ya watu mbalimbali nchini Tanzania wanamkubali sana Zari arudiane na Diamond, na Instagram pia wanamponda Tanasha ambaye ni mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Na hizo video ambazo zinamuonesha Zari akicheza nyimbo mbalimbali za Diamond, alikuwa anaiga hata style ambazo Diamond huwa anacheza. Kwa namna moja au nyingine anamuumiza mpenzi mpya wa Diamond anaitwa Tanasha. Hasa baada ya hizo video mbalimbali kusambaa kwenye Instagram na ikionyesha hadharani kabisa kwamba wawili hao wanashindana nani bora zaidi ya mwenzake, Instagram watu wengi wanamshabikia Zari the Boss Lady, na Watanzania wengi pamoja na East Africa wanapenda sana Zari na Diamond warudiane. Of course kuna research ambayo ilishawahi kufanyika nchini Tanzania, ni research ya mambo ya burudani zaidi. Hiyo research au uchunguzi ilikuwa ni kuzunguka sehemu mbalimbali na kuuliza, je, ni nani angefaa kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, yani ni nani angefaa kuwa mke wa Diamond. Na kwenye huo ushindani alikuwepo Wema Sepetu, alikuwepo Hamisa Mobetto, alikuwepo Zari the Boss Lady, alikuwepo na Kim Nana. Asilimia kubwa ya watu wengi mitaani pamoja na sehemu mbalimbali walimchagua Zari na kusema kwamba yule ndio mwanamke bora kabisa na anaendana kuwa na Diamond Platnumz. Sawa, wengine wote ni wanawake wa kupita. Lakini kwa bahati mbaya sana au bahati nzuri sana, msanii Diamond ndio hivyo ametangaza harusi na mwanadada Tanasha. Tunaisubiri kwa hamu kabisa. This year, yani 2018, kulikuwa kuna fununu kwamba Diamond atafunga harusi na Kim Nana, lakini ndio hivyo tena, Kim Nana na Diamond wameshaachana na sasa hivi Kim Nana yupo anatoka na mwanamuziki kutoka Kenya anaitwa Otile Brown. Kwa namna moja au nyingine tunasubiri, je, harusi ya msanii Diamond pamoja na Tanasha itafanyika kweli au ni maneno ya kila siku ambayo tumezoea kusikia kila kukicha? Asante sana, mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye amenipa time na kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho, yani mwamwi. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asanteni sana.